Kiongozi wa dini A ni mwepesi sana wa kukosoa kiongozi wa nchi wa dini B kwa vile ni tofauti.
Mm. Ndio.
Lakini akiingi kiongozi wa dini A kukiwa na mtawala wa dini anayetokea dini A,
Mm. Mm. Hata kama akikosea anaminya.
anaminya.
Mm.
Mm.
Anaminya.
Mm.
Sasa hii ni kasoro kubwa sana ya viongozi wa dini.
Na unachokisema Baba Askofu, maana yake ni kwamba nyuma ya huyu kiongozi ule watu wengine wote wanaweza wakafata utaratibu wake.
Mm.
Inawezekana, japo hilo nalo tuliangalie kwa uangalifu sana.
Mm.
Mm.
Tukubali kutokana na mmomonyoko wa maadili katika jamii,
Ndio.
influence yetu sisi viongozi wa dini katika maisha ya kawaida ya waumini wetu
Mm.
Ndio.
imepungua sana. Japo ukiwasikia watu wanasema nyinyi viongozi wa dini, watu wanawaheshimu, wanawasikiza, lakini unawaangalia hawa waumini ni wangapi katika kufanya maamuzi yao ya kila siku
Mm.
wanakumbuka kiongozi wao wa dini
Mm.
amesema nini.
Mm.
Influence yetu imeshuka sana.
Ushawishi wenu umeshushwa na nyie wenyewe viongozi wa dini au umeshushwa na imani ya umeshushwa
Sababu ziko nyingi.
Mm.
Sababu ziko nyingi. Yaani wewe Kipanya, at a critical point unapotaka kufanya jambo lako fulani la kijinga,
na sisi waumini? Mm. Mm.
Mm.
ni wakati gani unakumbuka shehe wako anaeleza nini?
Mm. Mm.
Watu wetu wanakuwa influence na vitu vingine tofauti na viongozi wa dini.
Mm.
Superstars hawa.
Mm.
Inawezekana wewe una wafuasi wengi kuliko mimi, wewe hapa ulipo. Na watu wengi wanakumbuka Kipanya kasema nini ili waweze kufanya maamuzi yao kuliko askofu wao au shehe wao kasema nini.
Mm. Eh. Mm.
Kwa hiyo kuna factors nyingi sana.
Mm.
Mm.
Kuna factors nyingi sana. Ila mimi ningesema nafasi yetu katika kushawishi na kumodel, kuelekeza, bado kijamii inaonekana ni ya juu.
Mm.
Katika hali ya kawaida huko sirini huko, hapana, imeshuka.
Mm. Mm.
Hiyo haikutishi kwenye tunakokwenda, kwa sababu teknolojia na milango mingi, madirisha mengi yaliyofunguka sasa yanayofanya watu hasa vijana waone vitu vingi.
Imeshuka.
Miaka 50 100 ijayo unatuona tuko wapi?
Ya, tunakokwenda sio kuzuri. Tunakokwenda sio kuzuri. Nafasi ya dini katika maamuzi binafsi ya watu inakwenda inapungua sana. Yaani mtu akienda kwenye voting box kufanya uchaguzi wa jambo fulani, dini ina nafasi gani?
Mm.
Ndio.
Dini ina nafasi gani?
Mm.
Kwa hiyo hiyo inashuka sana.
Mm.
Dini ni mbaya.
Inashuka sana. Si mbaya, ni nzuri, ni nzuri, lakini tuangalie, tukiangalia hasa kizazi cha vijana.
Mm. Mm. Mm.
Tumeambiwa katika mkutano huu 51% ya wapiga kura katika bara la Afrika ni vijana.
Mm.
Mm.
Hawa ndio wanaochagua viongozi na hawa ndio wanaoumizwa na maamuzi ya nini?
Mm.
Ya viongozi.
Mm.
Viongozi.
Mm.
Ndio watakaoumizwa muda mrefu. Mimi nimebakiza muda mfupi sana wa kuishi,
Mm.
Mm.
lakini nyinyi akina Siza bado mna muda mrefu. Nyinyi ndio mnaochagua na nyinyi ndio mnaoathirika na maamuzi mnayoyafanya kwenye voting box.
Mm. Mm. Kuna swali ambalo huwa aliulizwa KP.
Mm. Liulize.
Nimetafakari kweli kuliuliza. Lakini nitaliuliza ni kwa sababu linapita kwenye imani.
Unaogopa? Mm.
Unajua mambo yote yakipita kwenye imani bwana, unakuwa na umakini mkubwa.
Okay. Mm.
Kuna utamaduni huwa tunasikia unaitwa utamaduni wa Tanzania kwamba anakuwepo dini huyu kiongozi wa nchi anafuata dini nyingine, ambayo inawezekana ni utamaduni mzuri wa kuharmonize mambo.
Eh. Mm. Mm. Na sio written, haijaandikwa hiyo.
Do you sio, yes, na swali langu ilikuwa ndio hivyo kwamba kwa sababu sio written. Do you think kama kiongozi wa kiroho ni kitu ambacho tunapojadili masuala kama katiba mpya tunatakiwa kukifikiria kiwe jambo la kikatiba litoke kwenye utamaduni, ama tusiliguse kabisa kwenye eneo hilo?
Hakuna sababu. Hata baba wa taifa aliwahi kusema hata ikitokea akawa Muislamu, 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 who cares?
Mm.
Mm.
Mkristo, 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 who cares?
Mm.
Uwezo ukaliweka katika katiba.
Mm.
Nchi yetu ni secular.
Mm.
Viongozi wa dini wana, viongozi wa taifa letu wana dini zao, lakini ni zao, sio
Mm.
Mm.
dini za taifa.
Ndio.
Mm.
Sio dini za taifa. Kwa hiyo hatuwezi kuliweka kwenye katiba. Ila nikisha sema hilo, pia niseme nchi yetu haiongozwi na katiba iliyoandikwa tu.
Ndio.
Kuna mambo mengi hayamo kwenye katiba lakini yanaiongoza nchi yetu. Na Waafrika wangu hawa wanakuwa influence zaidi na mambo yasiyoandikwa kuliko
Kuliko yaliyoandikwa.
Ya kuliko yaliyoandikwa.
yaliyoandikwa. Kuliko yaliyoandikwa.
Au Baba Askofu unataka kusema kwa sababu sio wasomaji wazuri au?
Kwa hiyo hapana, ku constitutionalize dini ni kitu kibaya, sio kitu sahihi.
Sio kitu sahihi.
Yeah.